Ukisoma Yesu Kristo kipindi anaponya watu, alikuwa anatumia maji. Ndio maana hata ubatizo huo ni wa maji. Kwa hiyo kile kiambatizi ile nguvu. Ndio maana Yesu pale anabatizwa alitokea njiwa akasema, wewe ni mwana wa Mungu, ninayependezwa nawe. Wewe ni mwanangu mpendwa, ninawe pendezwa nawe, msikieni yeye. Ina maana kwamba nguvu za Mungu, ukuu wa Mungu huwa upo katika viambatizi maalum. Ndio maana unapofanya ibada lazima kuwepo kuna viambatizi. Hata mtu sisi cha siri ambacho anacho, misukule iko ndani mle, watu waliokufa, madhabahu yaliyokufa, yeye anayo, ana roho za mauti nyingi mle ambazo anazimiliki, ambazo watu huwa wanaingia mle na kuchukua zile nguvu. Kwa hiyo Odero ndio kazi anayofanya.
Rafiki na maisha ya binadamu ya hali ya kawaida. Lakini Wakenya mmekuwa na maneno mengi sana na shombo, lakini leo tunaenda kuwaonesha zile secret issue ambazo wengi wenu mlikuwa hamzijui. Hamjui kwamba je, Odero ni nini huwa anakifanya. Lakini na Walui pia na makabila mengine ambayo yanazidi kuangamia, na hisi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo jiandaeni kwa hili, na hili ndo la mwisho, na huyu ndio mfalme na King Cobra, King Majoka, ambaye atatuelezea vingi sana ambavyo vinaendelea. Nataka unipeleke sehemu moja ambayo maji ya baharini na maji ya upako ambayo tumeona mchungaji ye Pastor Ezekiel Odero anayatumia sana, na pia tumeona baadhi ya wachungaji wa kiwemo Tanzania wanagawa mapipa ya maji. Tunaona kwamba yale maji ya shilingi 1000 yanauzwa hadi 300,000, 400,000. Utupe siri, kuna siri gani ndani ya yale maji na mafuta ambayo tunaambiwa haya ni mafuta ya upako? Tunaona Pastor Ezekiel Odero wa Kenya naye anayatoa. Kuna wachungaji pia wa Tanzania wanayatoa hayo mafuta. Nataka utupe siri, yale mafuta yana nini katika Biblia, na Biblia inasemaje kati ya kuna patano gani? Je, Mungu kweli? Kuna chumvi pia Mungu, tunakumbuka kuna watu wanasema chumvi haya ni maagano ya Mungu. Tunataka tueleze hapa Odero anayatumia vipi katika ishu za ushirikina pia na kumwabudu shetani.
Kwanza kabisa unajua Mungu alivyoumba dunia ni Mungu ni mkuu, na Lucifer yuko chini ya Mungu, na Lucifer alipewa nguvu na Mungu na akaruhusiwa kutawala dunia. Sisi hapa chama chetu cha Freemason, haya majini ambayo tunamiliki kuna siku nishazungumzia somo la majini. Yapo kategoria nne: ruhani, subiliani, afriti, pepo. Kila jini kama ruhani na kategoria zake, subiani na kategoria zake, afriti na kategoria zake. Lakini afriti ili lifanye kazi, kila jini huwa linakuwa kuna vitu ambavyo vinaitwa masharti na vitu vinaitwa viambatizi. Hasa hapa nataka kuzungumzia ibada ambatizi za chama. Ibada ambatizi za chama huwa zinaambatana na viambatizi. Kwa mfano, ukiangalia vile visakramenti, hata kule kwa ukisoma Yesu Kristo kipindi ukisoma Yesu Kristo kipindi anaponya watu, alikuwa anatumia maji. Ndio maana hata ubatizo huo ni wa maji. Kwa hiyo kile kiambatizi ile nguvu. Ndio maana Yesu pale anabatizwa alitokea njiwa akasema, wewe ni mwana wa Mungu, ninayependezwa nawe. Wewe ni mwanangu mpendwa, ninawe pendezwa nawe, msikieni yeye. Ina maana kwamba nguvu za Mungu, ukuu wa Mungu huwa upo katika viambatizi maalum. Ndio maana unapofanya ibada lazima kuwepo kuna viambatizi. Hata mtu sisi tunapomwongesha na chama lazima tuwe tuna mafuta. Kwanza kabisa mimi mtu ninapomwongesha na chama lazima mimi niwe na mafuta, maji ya maiti ninayo ndani, naishi nayo. Niwe na mafuta ya jini shanta, mafuta ya mzeituni, mafuta ya manemane. Haya ninavyoamuru jini la fedha au jini la kusaidia mtu fulani, lazima jini lile niliingize katika hivi viambatizi vya chama. Kwa hiyo wachungaji wanavyotumia maji, wanavyotumia chumvi, kwamba hivi ni ibada ambatizi. Ibada ambatizi ni kama kwa wale Wakatoliki wanasema ni kama visakramenti. Ndio maana pia kuna mafusho. Mafusho ambayo ni ubani huwa yanavutia majini. Kwa hiyo ili jini liweze kuja kwenye huo uwepo, lazima kwa kuna viambatizi fulani.
Je, Odero huwa anavitumia hivyo vitu? Nataka ulenge point Odero.
Ana maji ya maiti. Ana maji ya maiti, ana utumbo wa watoto anatumia, ana damu za watu ambazo watu waliokufa, ana ubongo wa watu anao, pia ana mafuta manemane, mafuta mzeituni.
Pastor Ezekiel Odero.
Pia Odero huyu huyu ana mafusho, ana ubani wa marujuani.
Turudi kwenye maji.
Pia ana maji ya upako, pia ana chumvi ya upako, ana udongo wa upako. Maji mle ndani huwa kuna jini, huwa tunamwamuru jini ruhani, maruhani yote na kategoria zake. Ambao kuna ruhani, kuna jini boza, jini zohari, jini afriti, jini ngona, majini yote huwa tuna katika ulimwengu wa kasfa hili tunapokuwa tunayaomba kwamba majini tunayaomba sisi kupitia kafara. Kwa hiyo tunafanya kafara kubwa, tunaamuru yale majini. Yale majini yataingia katika yale maji.
Ndio maana yale maji anapotumia mtu huwa anapona kwa nguvu za giza, kwa sababu jini linafanya kazi kupitia kiambatizi, kwa sababu jini haliwezi kuishi mazingira ya kawaida mpaka lipate kiambatizi fulani. Ndio maana majini huwa anaishi baharini, mengine anaishi kwenye misitu, mengine yapo kaburini, mengine yapo kuzimu, mengine yako shimoni. Mapepo ndo haya ambayo unaona mtu anakuwa chizi, yako jalalani. Mengine yanaishi chooni, mengine yanaishi chumbani. Kwa hiyo kuna ulimwengu mkubwa ambao tunao huu ni ulimwengu wa kasfaya hili, ambao sayari yetu mara nyingi kubwa huo ni sayari ya Zohari, ndio majini mkuu anapokaa kule ni Lucifer. Kwa hiyo yale majini ambayo huwa yanaamuliwa kwenda kwa mtu kupitia kiambatizi fulani. Kwa hiyo tunaamuru kwenda kwenye maji. Yale maji unapokuwa unapaka wewe, yule jini anapata nafsi upya ya kuingia katika mwili wako. Kwa hiyo jini atakuingia. Kwa hiyo anataka kusaidia ni jini, na sio Mwamposa na sio Odero. Kwa hiyo sisi ambao tumefanikiwa Freemason ni ku connect jini, kuweza kuamuru jini kwa nguvu ambayo sisi tunayo, kwa mamlaka ambayo sisi tumepewa. Jini lolote lile la fedha, jini la ugonjwa ambalo limeshikiliwa linakwenda kukuruhusu wewe, hata jini la mauaji pia. Lakini Odero kuna watu huwa wanamlipa hela aamuru majini ya kuua watu bila hatia. Kuna mauaji, kuna majangili wako Kenya. Odero wanawatumia hao kuwaua watu wake anaowafanya, anaowataka yeye mwenyewe. Kitu ambacho ni kibaya zaidi.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata taarifa zetu soon zinavyokuwa hewani. Mambo yamekuwa ni mengi. Bado tunaendelea na kijana ambaye ni karibu kabisa na Pastor Ezekiel Odero. Maovu aliyoyafanya na maovu ambayo watu wengi wamekuwa wapendezwi nayo. Tumesikia hapo kwamba ushetani ambao wanaofanya, vitu anavyomiliki. Na sasa tunaenda kuuliza kitu kimoja. Je, mtaalamu, nataka kujua jambo moja. Na kuna wachungaji mbalimbali pamoja na Pastor Ezekiel Odero huwa wanaitumia ishara ya mkono, hasa huu anafanya kama fire, watu wanadondoka chini. Tupe pale pana siri gani huwa mnaitumia ambapo ukisema fire watu wapo chini? Kuna siri gani huwa mnaitumia hapa?
Kwanza kabisa ambao ni maana nisema kwamba majini kwa nyie ambao hamna nguvu za Freemason, kwa nyie ambao hamna power, majini yanafanya kazi kupitia viambatizi, kupitia maji.
Hatuna power.
Kwa hiyo ukishapewa maji, jini linakaa kwenye maji na kusaidia kwenye mchanga na kusaidia, ndio maana kutambua ita mchanga ita nini. Lakini sisi wanachama, mfano mimi kiongozi, kwenye mwili wangu na nafsi kuu mbili, na nafsi yangu mimi kama binadamu na nafsi ya jini. Kwa kuna shetani, kuna jini ambayo limeingia, shetani nzuri. Kuna jini ambalo limeingia katika mwili wangu mimi, linaishi na mimi, ndio ambalo linafanya mimi niwe na nguvu hivi, huwa naamuru mtu apate pesa, naamuru mtu afanye nini. Kwa hiyo ile pale mchungaji tayari anakuwa ana jini ambalo linaishi ndani yake. Kwa kuna nafsi hizi, kuna nafsi mbili. Kwa hiyo anaongea fire, sio yeye, ni jini ambalo pale. Kwa hiyo anaenda pale madhabahuni. Ndio maana hata Katoliki mapadi, japokuwa hizi nguvu hawanaka za kukemea mapepo, huwa hawaruhusiwi kwa sheria zao. Lakini mapadi huwa wana ubani kanisani. Ule ubani wanatumia viambatizi sababu wao hawawezi kukaa na jini kwenye nafsi zao. Ndio maana huwa wanatumia kama ubani kwenye chetezo, wanafanya ubani kufukuza ubani. Ule ubani jifikiria Roma una maana gani? Ule ubani Roma una maana gani? Ule ubani Roma ni kuita majini yakae mle katika ubani, katika uwepo mle madhabahu na altare, majini mazuri yaweze kuwa mle katika uwepo ya watu, kwa sababu wenyewe huwa hawawezi kutumia nini power zao. Lakini sisi na wachungaji, jini liko ndani ya mwili wangu mimi, linaishi. Kwa hiyo lile jini huwa nikiamuru fire, linakuwa ni jini lenyewe nguvu. Ninapoingia madhabahuni kwanza nafanya ibada ya kuliabudu. Nikiliabudu jini linaingia pale kwenye mwili wangu. Kwa kusema fire watu waka chini, ile jini ruhani. Ndio maana Pastor Ezekiel kitu ambacho hamkijui, anaiba nyota za watu. Watu wengi Kenya hawafanikiwi kwa sababu ya Pastor Ezekiel. Amejitukuza yeye kama yeye tu. Amekuwa ni mtu mkubwa kwa sababu yeye anachukua nyota za watu kinyume na maelezo ambayo ya chama ambacho kinatoa chama. Nafikiri mmenielewa. Ndio unyama anafanya Pastor Ezekiel. Kitu ambacho hata mimi sijakipenda. Kwa hiyo hivyo anaona majini. Pia siri nyingine, Pastor Ezekiel ni tajiri mkubwa sana. Japokuwa kuna mali zingine hamjaziona. Ana nyumba 9 kubwa. Nyumba zenye thamani kila nyumba bilioni 20 20. Nyumba ziko 9.
Hicho kwamba unahisi kwamba kusema hizo fedha na hizo bilioni 20 ambazo anazo ni kwa ajili ya mamlaka ya shetani. Bado tutaendelea. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Nataka nijue huo utajiri na hivyo unavyovidai wewe kama Mfalme King Cobra, unahisi kwamba Ni nguvu ya shetani na sio nguvu ya kanisa. Mbona tunaona kuna waumini wanatoa sadaka?
Sadaka za mnazotoa nyinyi watu wa Kenya kule hazimnufaishi sana Pastor Ezekiel. Sadaka zile mnamsomesha mtoto wake tu. Mtoto wake ndio mnamsomesha. Yule wa pili, watoto watatu sasa hivi. Mmoja ndio tulimuua katika chama kwa sababu kipindi anaingia kwenye chama ilibidi auwe mtu ili apate zile nguvu.
Ilichukuliwa kama sadaka.
Sadaka na mwanae yupo kuzimu na ni mfuasi wangu kwa sasa mwanae. Na mimi kwa sababu Pastor Ezekiel anajidai kama yeye ana nguvu nyingi, mimi mwanae nitamtesa sana huko kuzimu. Nitamnyanyasa sana, nitafanya atakuwa mtumwa mpaka siku ya mwisho kwa sababu ya ujinga baba yake aliyofanya. Kwa hiyo sadaka zile za waumini zile ni zile madhabahu ni za kawaida sana, lakini hizi mali ambazo amezijenga ni chama chetu cha Freemason. Ana nyumba 9, lakini nyumba 3 ziko hapa Tanzania. Ana nyumba Dar es Salaam, iko Mbezi Beach, ana nyumba Mtwara, ana nyumba Lindi. Kubwa tu. Siwezi kutaja ziko sehemu gani kwa sababu utajiri wa mtu huwaga hawezi kutaja ana nyumba mradi kwa sehemu gani, mradi fulani, mradi fulani, lakini ana nyumba 3. Na hata juzi hapa alikuwa Tanzania. Kwa hiyo ana utajiri mkubwa zaidi ambao watu hawamjui. Pia ana hiyo hekalu lake binafsi kutoa nyumba tu. Hekalu la yeye kutukuzwa ambalo la siri, chumba cha siri ambacho anacho, misukule iko ndani mle, watu waliokufa, madhabahu yaliyokufa, yeye anayo, ana roho za mauti nyingi mle ambazo anazimiliki ambazo watu huwa wanaingia mle na kuchukua zile nguvu. Kwa hiyo Odero ndio kazi anayofanya.
Bwana, naweza nikasema hujafa hujaumbika, dunia ina mambo mengi. Tunaenda kumalizana hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification suni habari zetu zinavyokuwa hewani. Chao mpaka wakati mwingine.